Ushindi wa alama tatu, mabao matatu kwa mara nyingine tena. Kwanza mnajisikiaje wana Simba?
Kwanza kikubwa ni kumshukuru Mungu, mchezo umeisha salama, sawa, kila kitu kimeenda sawa, tumepata pointi 3 na goli 3. Kwa hiyo hii ni heshima kwa Simba. Tunaongoza ligi, tuna pointi 6, goli 6. Kwa hiyo hatuna cha kupoteza msimu huu.
Hamna cha kupoteza msimu huu. Tuzungumzie kwanza kiwango cha timu kwa ujumla, tofauti na michezo iliyopita. Leo Wekundu Msimbazi Simba mmeonekana mkiwa imara kweli kweli, boli limetembea hasa
Kama Matola anataka kuniaminisha vile, kama Matola anataka kuniaminisha, kama anaitaka timu, yaani Simba kwa msimu huu mechi zote tulizocheza, hakuna mechi ambayo Simba imecheza mpira kwa kiwango cha juu kama jinsi walivyocheza leo.
kwamba anaitaka timu mazima,
Timu leo ilikuwa na spidi kubwa, timu ilikuwa na spidi, timu wale waliokuwa wanaongea kwamba Simba haina physique, yaani leo imeonyesha kwamba Simba ni timu ya aina gani. Kwa hiyo timu imecheza kwa kiwango cha hali ya juu sana. Ndio maana nakwambia kama Matola anataka kuniaminisha vile, kama anaitaka timu yeye, kama anaitaka timu.
yani anaitaka timu jumla,
Lakini timu kiukweli leo wachezaji wamepambana na wamepambania timu, kwa sababu mpira kila siku mimi nazungumza, mpira ni vitu vitatu: commitment, space na nini na time. Yaani unapozungumzia space, maana yake mchezaji lazima ajue ni muda gani anatengeneza nafasi, muda gani atazuia nafasi na muda gani anafanya matumizi ya nini ya nafasi. Unapozungumzia time, timu ilikuwa inakaba kwa wakati, umeelewa bwana, inashambulia kwa wakati na unauchezea mpira kwa wakati. Na kitu cha tatu cha mwisho ambacho kimenikosha leo ni commitment. Yaani pindi timu inapopoteza mpira basi wanautafuta kwa wakati na wanaupata kwa wakati. Umeelewa bwana? Kwa hiyo commitment leo ilikuwa hali ya juu 99%. Na kila mchezaji yani anaona kabisa jinsi gani kwamba mwalimu sawa anahitaji mimi nimwaminishe kitu fulani. Sawa, na hii leo kwa jinsi alivyoipanga timu Matola, yani ndio inaonyesha kwamba Simba mwaka huu tuna kikosi kipana tofauti na misimu miwili mitatu nyuma, kwa sababu waliokuwepo ndani na waliokuwa nje, yani unatamani kile kikosi cha nje ndio kije kianze nini, kianze ndani. Umeelewa? Mchezaji kama Neo Maema anaanzia benchi, mchezaji kama Jonathan Sowah anaanzia benchi, mchezaji kama Suleiman Mwalimu. Ndio maana niliwaambia huyu msimfananishe na huyu mchezaji wa bilioni 5 za mchongo. Unamjua mchezaji wa bilioni 5 za mchongo?
Mtaje jibi
Usimfananishe naye. Mwalimu huwezi ukamfananisha na mchezaji aliyotakiwa kwa bilioni 5 za mchongo. Huyu ndo mwalimu. Umeona Suleiman Mwalimu yule?
Gomez.
Yaani from Wydad to Simba Sports Club. Yaani Fountain Gate, Wydad, sawa, kaenda kucheza na Manchester City.
Simba Sports.
Nikawaambia huyu mwamba mechi ya Manchester City wakati Guardiola anawaambia wachezaji wake, we gundo gani kaba, anamtaja mwalimu, mkabe mwalimu. Umemwona mwalimu yule?
Kweli ticha yo.
Sasa ulikuwa wapi?
Sikuwepo.
Kwani ukiiona ile mechi Manchester City na Wydad Casablanca, Guardiola kumtaja mwalimu, kaba huyo mwalimu, mwalimu.
Anakuja
Umeelewa? Sasa wewe huyu wa mchezaji wa bilioni 5 za mchongo ushamsikia katajwa na mwalimu gani mkubwa? Umeelewa? Kwa hiyo usimfananishe mwalimu na mchezaji yoyote. Umemwona ameingia dakika 18. Ameenda kuzitendea kazi. Kachukua mpira ndani ya mabeki watatu, anakisi kama anaenda kulia, anarudi kushoto, anachagua engo. Yule ndo mchezaji aliocheza Ulaya. Mchezaji akishacheza kwa, ndio maana mwambia Simba msimu huu tumefanya usajili bora. Leo anakuja shangingi mmoja. Au nashangaa leo tunashangilia nao, na wakati walitoa siku 7 mpaka Mangungu aondoke ndo wafanye nini? Ndo wao watarudi Simba. Sasa hivi leo tulikuwa tunashangilia nao ndani hapa. Hii ndo Simba tunaoijua sisi.
Ubaya ubwela part 2.
Ubaya ubwela. Umeelewa bwana? Kwa hiyo kikubwa sisi kama wana Simba, sawa, tunahimizana, sawa, tuwe na umoja na mshikamano, kwa sababu tukikaa katika slogan yetu ya Simba nguvu moja, hakuna kinachoharibika. Lakini huyu anaongea hili, huyu anaongea hili, huyu anaongea hili, hatuwezi tukaijenga Simba. Simba inajengwa na sisi wenyewe na Simba itabomolewa na sisi wenyewe.
Ticha, turudi, timu imecheza vizuri sana, ila tukirudi katika viwango vya mchezaji mmoja mmoja vimeonekana. Wanasema Rushine Dariak anahitaji kiatu cha ufungaji bora msimu huu, kinapatikana?
Hivi wewe kwa mfano leo unaambiwa chagua man of the match, unaweza? Kwa wachezaji wa Simba leo unaweza ukamchagua?
Wametaja wahusika huko ndani.
Mimi sijaangalia sijui nani.
Haujasikia ticha?
Sijasikia.
Dariak mwenyewe Rushine.
Kile chuma. Umeelewa? Yaani mtu akishaitwa rock, akishaitwa rock sio kitu cha mchezo mchezo. Rock ni mwamba. Umeelewa? Yaani yule ni mwamba. Yaani yule mimi wakifanya masiala yule. Yaani first top scorer anaweza kaka second top scorer. Wakifanya masiala ama mafuadi wetu, yule mwamba anachukua kiatu cha ufungaji bora.
Ticha, mbele ya Jonathan Sowah,
Oh. Nakwambiaje, kama mastrika wakifanya masiala, yule anachukua kiatu cha ufungaji bora.
mbele ya mwalimu.
Maanake tumezoea mabeki wengi wanafunga kwenye vichwa, lakini yule mwamba anakwenda kufunga kwenye move.
Yaani move inavyokwenda naye ndo anavyokwenda. Na nilishawaambia hakuna mchezaji ambaye anacheza Mamelodi Sundowns, timu ya taifa ya South Africa, alafu awe mchezaji wa kawaida. Sio mchezaji wa kawaida shehe. Umeelewa? Yaani sio mchezaji wa kawaida Rushine De Reuck. Wala Neo Maema sio mchezaji wa kawaida. Mchezaji akipita Mamelodi huyo sio mchezaji wa kawaida, ni mchezaji mwingine tofauti kabisa. Umeelewa? Ndio maana tumewaambia kunyweni mtoli, nyama mtazikuta chini. Msipekue. Umeelewa? Sijui umeelewa? Msipekue. Subirini nyie, kunyweni mtoli, nyama mtazikuta chini. Hii ndio Simba. Sasa hapa ngoja aje mwalimu akisuke hichi kikosi atengeneze mifumo iliyokuwa sahihi. Msimu huu hapa atakuja kupigwa mtu goli 12 hapa. Nakwambia labda waufungie huu uwanja. Atakuja kupigwa mtu goli 12. Wewe si umeona jana? Uwezi ukawa na timu inamtegemea mtu mmoja tu. Umeelewa? Yaani inamtegemea mchezaji mmoja afu mchezaji mwenyewe muhuni, kutwa anashinda mabaa. Si umeelewa? Mchezaji anakula shisha. Mechi yake moja tu anasubiria dabi, watu waongwe hela tu, watu wafanywe nini ndio yeye apate kufunga. Au leva apewe hela ndio apate kufungwa. Sisi hatuna mchezaji anayepigwa sindano. Sisi wachezaji wetu wote wako timamu. Ukiwa mbovu kaa pale. Wewe umeona Bajabili leo? Ushamuona? Kaambua tulia, karatibiwa, subiri.
Hajaonekana bado.
Sio mchezaji anafungwa fungwa mabendeji, anapigwa maganzi aingie kucheza. Sisi hatuna timu hiyo. Umeelewa? Umeelewa? Sisi kikubwa tunachomba Mungu na dua letu. Na jana nimeomba sana. Na namuomba tena, namuomba tena Mungu amweke yule bwana Romain Folz aendelee kuwepo.
Kwamba endelee kubaki.
Aendelee kubaki ndani ya Simba.
Jana wameangusha alama mbili na leo wapinzani kwenye mbio za ubingwa Azam Football Club na wao pia wameangusha alama mbili. Hii ni ishara njema kwa Simba. Umepata mtoto.
Yaani sio mbili, watadondosha sana. Umeelewa? Yaani Yanga hawana timu ya kucheza kwenye viwanja vya mikoani. Umeelewa? Yaani kama timu zitakaa kwenye uhalisia wa mpira kama jana vile Mbeya City walivyocheza, Yanga hana ujanja. Mimi nakwambia. Yaani hana ujanja. Sisi tuna wachezaji wa kucheza mechi za aina zote. Hivi kile kiwanja mfano kile cha jana cha Sokoine, unatia Jonathan Sowah pale, unalitia Kibu Denis pale, tia Mutale huko. Nini kinaenda kutokea pale? Si wachezaji wote tunao. Lakini jana umeona anatolewa Max, mwalimu anamfanyia Max substitution, anamuingiza yule Koma, Koma hajui aanzie wapi. Uwanja unavichugushe. Lakini sisi Jonathan Sowah msimu wa mwaka jana goli 10 na ngapi? 13, mechi 10 na ngapi?
13, 13.
Kacheza mechi 14 mpaka sasa hivi tangu aje Tanzania na goli 14, na maana ana wastani wa kila mechi anafunga goli moja. Si umeelewa? 100%. Kwa hiyo sisi tuna wachezaji wa kucheza viwanja vyote. Hakuna mchezaji atakayekaa bench. Kila mchezaji anasubiria kiwanja chake. Leo umeona burudani ile. Yule ndo Rushine De Reuck.
Mwamba huyo.
Umeelewa? Na ndio maana hata Mamelodi Sundowns walikataa asipelekwe kwa mkopo timu yoyote ya South Africa. Bora aondoke, akipelekwa timu nyingine anaweza akaja kwa wazuru wenyewe. Chuma kile kile hatari baba. Hivi sasa hivi bosi anahangaika kwenda kuongeza mkataba kule. Tunanunua kabisa ile, kile ni chuma.
Chuma kweli kweli.
Ukimwangalia sura ya Kiblazameni, lakini shule anayoifanya kama jitu fulani lenye sura mbaya hivi.
Bwana, teacher anasema Budo anaitaka first 11 bana, kikosi cha kwanza kile ambacho amekifanya leo. Yaani kama anawahangaisha hivi, hamjui nani aanze, hamjui nani akae benchi. Nafasi ya Budo ipoje?
Shahidi Christian Smagoli msimu wa mwaka jana wakati tunaenda kwenye usajili wa dirisha dogo. Wewe siku ukipata bahati ya kukutana na Christian Smagoli muulize. Nani alikuwa anakusumbua kwamba Budo asiachwe? Alikuwa tayari anaondoka kwa mkopo ule. Mimi namjua Budo, Budo nimemfuatilia, namfahamu Budo vizuri. Budo ni mchezaji wa nipe nikupe. Na spidi ya Budo sio ya kawaida. Umeelewa? Ila kuna kamchezo fulani kalichezwa na upande wa pili huu. Umeelewa? Ndio yule mwamba kama alipotea, lakini yule mchezaji tutamuimba. Yule ni Budo, ni mtu mwingine tofauti kabisa kama unavyomjua wewe. Kwanza ni mchezaji mwenye spidi kali. Ball talent, akili. Yaani akili yake inataka, mwili unataka, alafu umri mdogo. Alafu kimwili chake hakikamatiki. Yaani utafikiri ruba vile aliyokuwa kwenye nini? Kwenye bwawa la mpunga. Yule ndio Budo.
Budo hatari. Teacher, tumalize na hili, zungumza na Simba wakati huu tunaelekea kwenye mapumziko ya kimataifa. Kwa kumalizia kidogo.
Wana Simba tusikubali kugonganishwa. Sasa hivi kuna mkakati maalum nimeusikia tangu juzi. Kuna mpango maalum. Wametaka kutugombanisha na viongozi, wameona wana Simba tumetulia. Umeelewa? Sasa hivi wamehamia kwa msemaji wetu. Kuna mpumbavu mmoja anavaa jezi za Simba anajifanya yeye Simba. Sasa hivi anaanza kumsema, sio Mchome. Mzee Saidi mnamtaja live. Ashaanza kumuingia nani? Ashaanza kumuingia msemaji wetu. Yaani atuachie msemaji wetu kabisa. Umeelewa? Yaani sisi na msemaji wetu tuko pamoja. Kwa hiyo sasa hivi wana njama maalum ya kutugombanisha na msemaji wetu wamtoe mchezoni.
Kwa sababu tayari wao wanajua msemaji wao ameshafanya nini, ameshapotea. Kwa hiyo yule mzee anatumika na media anayoitumia ni cha pesa. Na tukiwaona kwenye press, mimi viongozi watanipeleka polisi siku hiyo, press haifanyiki.
Bana, nikushukuru sana.
Asante sana.